Vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya kutumia bando, time ya YouTube, time ya kumaliza vibando vyenu. Maana hammalizi peke yenu, hata mimi namaliza. Basi bwana, unajua kila siku mimi naongea, mimi sinaga timu. Mtu akivurunda mimi nachamba, mtu akikosea mimi namwambia, siogopi mimi, simuhofii mtu mimi, sijali chochote. Mizali mambo yangu yanaenda kama kawaida. Mimi ukikosea nakwambia, ukivurunda mimi nakuchamba tena, ninapokuchambia nakuchamba kweli kweli, hata siogopi. Sasa bwana, kuna mtu jana kanitumia hii video ya huyu Mama Dangote na mwanae. Tena mtu katoka huko nini wanasemaje, nginja nginja, kajisemea Suzibali. Mtu katoka huko nginja nginja, wewe uogopi? Anakuja ananitumia hiyo video ananiambia, waone hao. Yaani huyu anajishaua kweli na mama yake. Yaani anajishaua, anajiona kama yeye sijui ndo nini na mama yake, anajikuta yeye ndo yeye. Ona hiyo video hapo wamekaa wanakunywa, basi nakwambia wanajikuta dunia yote yao. Sijui kwa sababu huyo mwanae ana vijisenti viwili vitatu, basi nakwambia ndo anajishaua. Jamani nyie, jamani. Hakuna kitu kibaya kama husda. Malazi mabaya kweli kweli. Tena malazi mabaya kweli kweli, sio kidogo. Yaani husda ni malazi mabaya kweli kweli. Sasa wewe ukaseme huyo anajishaua kwa sababu ana hela. Kwani ni nzuri? Kwa sababu ana hela, sijui anatumia hela na mama yake ovyo, sijui nini, mpigie yule mwenye biriani. Wanatumia hela na mama yake ovyo, sijui wanafanya hivi. Sijui wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu kitu gani? Watumie hela ovyo, wazichezee, wachukue, wachane, wachome moto, sijui wafanye fanye nini, waziweke ni za kwao. Wewe vinakuhusu kitu gani? Mpigie mwenye biriani saa 8. Wewe vinakuhusu kitu gani? Wewe vinakuhusu nini kwa mfano? Una haya wewe? Wala hujisikii vibaya, Wewe uogopi. Na wewe tafuta, tumia za kwako. Kwani kuna mtu ambaye hapendi kumjali mamake, hapendi kumjali mzazi wake, hapendi kuona mzazi wake anaenjoy, anafurahi? Kila mtu anapenda. Sema uwezo tumefanyaje? Tumetofautiana. Sasa wewe kinachokufanya utoke huko nginja nginja, Utake kuwahusudu watu wa watu, Kwamba anakunywa, anaenjoy, anafurahi, anajikuta ana hela, anajikuta mama yake ndo anampenda sana, inahusiana nini? Mpigie mwingine. Kila mtu anataka kuishi vizuri, kila mtu anataka aishi vizuri na mamake, Kila mtu anataka kumhudumia mamake, amjali, amke, amfanyie kila kitu. Unatamani mamako umuone anaishi kwenye mbongo hapa mgorofa fulani hivi amazing, anatembelea gari fulani hivi nzuri kuliko lenji, anakula vizuri, lakini sasa ndo uwezo. Sasa kama wewe uwezo huna, pambana na shida zako. Uwezo huna, pambana na makasiriko yako, pambana na riziki yako, ili na wewe upate, utanue, uenjoy kama hivyo. So una kazi ya kuwasema watu, mtu na mzazi wake, tena uone hata aibu. Kwa maana alijua sijui mimi nitalifurahia au ndo nitakuja hapa niwachambe, nitakuwa sina akili timamu basi nikimchamba mzazi wa mwenzangu. Tena nitakuwa sina akili kweli kweli. Wewe pambana na makasiriko yako, tafuta hela. Kinachokufanya ushindwe kutafuta hela kitu gani? Tafuta hela uishi vizuri, watu wanatafuta hela, Tafuta hela uishi vizuri. So unaona watu wana maisha yao, wana enjoy, wanapita. Wewe unajua hizo hela walipozitoa? Au unajua tu kwa sababu labda ya muziki, pengine na mambo yake binafsi ambayo anayafanya, anaitafuta hela kwa uchungu, kwa jasho. Asiitumie, asile akaenjoy, asikae na mzazi wake akafurahia. Mpigie mwingine. Kwa kina nini? Unaona asitumie, asifurahie, mpigie mama. Asifurahie, akaenjoy na maisha yao. Utake kuingilia kati wewe nani? Maana utoke huko utake kuingilia kati kuona watu wana nani, hiyo husda. Waacheni watu na maisha yao na wazazi wao, waacheni husda, punguzeni husda. Roho mbaya hizo. Oh, sijui wanavaa sijui macheni ya thamani, madhahabu, mani wewe vinakuhusu nini? Vaa na vya kwako. Yeye kajaliwa dhahabu, mwache avae. Wewe umejaliwa kuvaa mabati, kanunue cheni zako za 200 300 nini, vaa, jidabike shingoni. Mwisho wake uchubue shingo upate kansa ya shingo ya nini basi.
Lakini sio muingilie watu na familia zao, watu na aniliu zao. Hebu punguzeni. Kwanza mimi mnanikera, kuna muda mwingine mnanitumiaga nilete huku YouTube, mchambe huyo. Aya, mwambie huyo. Vitu vingine mwe mnaviangalia na nyie kwanza katika akili zenu mnavichanganua ndo mniletee mimi niwaletee huku YouTube. So tu kwamba naniliu kila kitu basi ndo hivyo tena, kila kitu basi tena ndo mtu achambike, mtu asemwe, mtu anavina husiana nini. Roho mbaya, punguzeni usda, acheni roho mbaya. Acheni roho mbaya. Yaani hata hamjanifurahisha kwa kweli. Hakuna mtu ambaye anapenda mzazi wake ateseke duniani. Hao wazazi wao waliondoka tu kila kukicha wanawafanyia dua, wanawatolea sadaka. Wametangulia mbele zake ili wapate kupumzika vizuri kwa alipo. Haya, huyu alikuwa hai, kwa nini asimfanyie na anamuona? Mnatakaje amfanyie sasa hivi, amkatae labda amtupe, asimjali, asimtunze, pesa atumie mwenyewe. Mwisho wa siku kafa, mwanze kusema oh, anajidai anamkumbuka saizi mamake alikuwa amjali. Akimjali kosa, asipomjali kwenu nyinyi shida. Nyinyi watu aina gani? Acheni makasiriko, tafuteni pesa, acheni makasiriko. Kila mtu anapenda kuenjoy, anapenda kuishi vizuri na familia yake. Kila mtu anapenda enjoy, aishi vizuri na familia yake. Kwa vitu vingine sio vya kuvidiscuss sana, vitu vingine so oh, huyu mama analinga sana. Sijui jamani, asilinge vipi? We ulingi? Wewe unamwambia yeye analinga, wewe ulingi? Play part yako, linga kimpango wako kivyako. Alafu mimi nashangaa wote ni kukosa kujiamini. Mtu kama unajiamini, hata kama una 200 yako hiyo hiyo, hata kama ndo una huyo kavaa dhahabu, kavaa almasi, mama kavaa sijui madini gani yasiyojulikana, marijani sijui vitu gani. Wewe kama unajiamini una hiyo hiyo cheni yako 10,000, na wewe vaa, vimba, tamba, enjoy. Enjoy. Kuliko kuleta makasiriko. Alafu sasa msichokijua kwamba Mwenyezi Mungu hampi mtu ambaye hapendi maendeleo ya mwenzie, ambaye anakaa anamwombea mwenzie vibaya, basi Mungu anaanza naye kwanza ule ubaya anakupa wewe, afu ndo ampelekee yule. Kwa acheni makasiriko, acheni kuwahusudu watu. Nikiongeaga humu mnatiririsha comment kibao, mnaniona mimi mbaya. Ila sina timu, kila siku nawaambia. Sina timu mimi, naongea ukweli mimi. Mtu akivurunda namwambia, mtu akipatia namwambia, siogopi, sijali, sina habari. Kwa hivyo vitu vingine mnavyoniletea nivilete huku YouTube, niwaletee huku, mwe mnavidiscuss kwanza kwenye mandonga yenu, kwenye makomo yenu, alafu ndo mnavileta huku, mnaniletea mimi. Sio kwamba mnajua na mimi nina akili za kuokota kama nyie, tena mkitoa huko lolote mmelileta hilo hapo, basi tena na mimi tena nalichukua nginja nginja na kuambia sisi kila mwazini wala madiswala. Aka sina akili ya hivyo, alhamdulillah. Akili yangu nzuri tu. Kwa acheni kuwahusudu watu, acheni kuwahusudu watu. Tena mimi hata aloniletea video nilimjibu, sijamjibu, majibu yake ndo atayasikia hapa time hii YouTube ndo atasikia majibu yake.